Mpaka hapa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mshindi wa pili Ahmed Abdurrahman, Ummul Kitab Ganjoni, zawadi yake shilingi 7,000. Huyu ni mshindi wa pili Ahmed Abdurrahman, zawadi yake shilingi 7,000. Mshindi wa kwanza juzuu 5. Hafla kama hizi za musabaka, nitamwomba nahodha wa chama cha Muslim Mercy Youth Alaf Abdurrahman Bawazir atoe kalima na baadaye amkaribishe mgeni wetu rasmi inshallah.
Hii baada ya miaka 21 kuwa na nyinyi kufanya jambo kama hili, na alhamdulillah tushatimiza leo, na ishafika wakati kupawa kila mmoja haki yake kwa bidii aliyofanya kwa mwaka mzima. Kwa hakika bila juhudi na nguvu za ndugu zetu walioko katika Muslim Mercy Group na kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza hatungefika pahali tufika leo. Na kadhalika tuna wenzetu masponsors wetu wote kwa hali na mali, hata kwa dua tuwashukuru sana, manake hili jambo haingewezekana kufika mwaka wa 21 bila kushirikiana sote pamoja. Kwa hivyo juhudi za watoto za kuhifadhi Qur'ani toka tukianza 2003 na madarasa nne pekee.
Aje achukue zawadi yake ya shilingi 3,000, mshindi wa pili wa juzuu 2. Ama mshindi wa kwanza juzuu 2 ni Suleiman Ali kutoka Madrasatul Anfal, zawadi yake shilingi 5,000. Suleiman Ali kutoka Madrasatul Anfal aje achukue zawadi yake ya shilingi 5,000. Mbio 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 Suleiman. Haya, tamwomba ndugu yetu Sheikh Faraj awape zawadi washindi wa juzuu 20. Sheikh Faraj Mudiru Munawar. Mshindi wa tatu Mahad Darot Hajir kutoka Ansar, shilingi 15,000. Mahad Darot Hajir kutoka Ansar, zawadi yake shilingi 15,000. Mshindi wa pili juzuu 10 Abubakar Kasim, Mahad Bani Nairobi. Abubakar Kasim. Suleiman Khatib Independent, zawadi yake shilingi 10,000. Mshindi wa pili vile vile independent Famau Salim, zawadi yake shilingi 20,000. Mshindi wa pili Famau Salim katika tafsiri ya Quran, zawadi yake shilingi 20,000. Ama mshindi wa kwanza katika musabaka wa tafsir ni ndugu yetu Yasin Varvani Independent. Zaid Nitunga kutoka Burundi, zawadi yake shilingi 60,000. Zaidi Nitunga kutoka Burundi, mshindi wa juzuu 30 International, zawadi yake 60,000. Takbir! Yuwapi ndugu yetu kutoka Burundi? Huyu ndugu yetu kutoka Burundi, Zaidi Nitunga, mshindi wa pili, zawadi yake shilingi 60,000. Ayub Hassan kutoka Kenya ndiye mshindi wa juzuu 30 International. Mbali na zawadi yake shilingi 80,000, vile vile ataongezewa na za cabinet secretary na za governor, plus laptop mpya. Laptop mpya atapewa mshindi wa kwanza International Ayub Hassan. Takbir!
Takbir, takbir. Jazakallah. Tangaza mshindi wa kwanza juzuu 30 local. Majaji mwaduka ruhusa. Kuna objection hapa? Hakuna. Mshindi wa kwanza si mwingine ni mtoto wetu Ayub Hassan. Ayub Hassan independent, huyu atapata zawadi ya pesa taslimu 60,000 na Hajj package pamoja na zile za cabinet secretary. Huyu ni mshindi mara mbili, mshindi wa juzuu 30 local na mshindi wa juzuu 30 international. Kwa hivyo zawadi yake 60,000, Hajj package pamoja na laptop shampa na zile za ndugu zetu cabinet secretary na governor. Takbir, takbir, takbir. Haya, Hajj package yake imetolewa na cabinet secretary ndugu yetu Hassan Joho. Jazakallahu khair wa barakallahu fikum. Sasa tumefikia mwisho wa hafla hii yetu, lakini isiwe mwisho. Quran tuiendeleze inshallah. Kama kuna kasoro yoyote, alkamalu lillah. Ahsantum. Tuomba tusomewe na mshindi wetu wa juzuu 30 Ayub Hassan atusomee matayasar ili tufunge hafla yetu. Tafadhali.
عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة. هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا